Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein na bado tunarejea tena katika eneo la Gaza City ambapo Israel imeanzisha vita vikali huku raia wakikimbia. Lakini raia wanasemaje? Wanasema wataliharibu jiji lakini sio watu. Gaza itajiandaa kwa shambulizi kubwa zaidi la vita vya Israel katika siku zijazo. Wakati wanajeshi wa Israel wanapoingia kwenye moyo wa eneo hilo, raia 60,000 wanakabiliwa na chaguo lisilowezekana: kukimbia katika hali ya kutokuwa na uhakika au kukaa na hatari ya kuangamizwa. Alfajiri ya kuanzia siku ya Jumanne, Israel iliingia ndani zaidi katika jiji la Gaza na kuanzisha kampeni kali zaidi ya ardhini tangu vita kuanza karibu miaka miwili iliyopita. Kwa raia 600,000 ambao bado wamenaswa kwenye magofu ya eneo hilo, shambulizi hilo limegeuza maisha ya kila siku kuwa kamari mbaya kati ya kifo, kuhama makazi na ukaidi. Nini kilitokea? Israel imeanzisha operesheni ya ardhini katika mji wa Gaza na kuashiria awamu mpya ya hatari zaidi ya vita ambayo tayari imesababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 64,000 tangu Oktoba mwaka 2023. Vikosi viwili vya jeshi la ulinzi la Israel IDF, kikosi cha 162 na kile cha 98 vilisonga mbele zaidi katika eneo lililozingirwa, huku mgawanyiko wa watu ukitarajiwa kujiunga katika siku zijazo. Na hata wakati huu raia wanazidi kuondoka katika eneo hilo la jiji la Gaza kutokana na hofu inayozidi kuongezeka. Mashambulizi hayo, maafisa wanasema, yanalenga kuvunja amri na udhibiti wa Hamas, kudhalilisha miundombinu yake katikati mwa jiji la Gaza ambalo linahifadhi hadi wanamgambo 3,000 na kuhakikisha kwamba kuachiliwa kwa mateka ambao bado wanashikiliwa na kundi hilo. Lakini wachambuzi wa mambo, hata raia wenyewe wamekiri wakisema kwamba sasa Israel inaua raia lakini inaharibu jiji la Gaza, lakini fahamu haitawamaliza raia wote wa Kipalestina katika eneo hilo. Wapo wanaoishi katika maeneo mengine katika Palestina, lakini wakumbuke damu inayomwagika itakuja kujibiwa siku zijazo. Watoto wadogo wanatazama jinsi baba zao, mama zao na ndugu zao wanavyouawa. Hii itawaathiri watoto hawa kisaikolojia, na hata katika siku za usoni watakuja kuwa na kumbukumbu za kudumu juu ya matukio haya wanayoyaona wakati huu. IDF inasema operation inasisitiza usalama juu ya kasi, kuingia kwa taratibu, kuambatana na usaidizi mkubwa wa moto kulinda askari wanaosonga mbele. Hata hivyo, hadi wakati huu IDF inadai kwamba imeshambulia zaidi ya maeneo 150 bila kuwapata Hamas wala kuwapata mateka wao, lakini bado inaendelea kuwa raia wasiokuwa na hatia, huku ikivunja maghorofa marefu na kuvunja nyumba zingine za zilizopo katika maeneo hayo, na bado wanaamini kwamba wataweza kuwapata wapiganaji wa Hamas pamoja na kuwapata mateka wao. Wakati wa hofu, ingawa shambulio hilo halikuwashangaza wa Gaza, Israel imezungumza juu yake kwa wengi. Uvamizi huo ulikuwa wakati wa hofu kuu. Nilikuwa nyumbani katika jiji la Gaza na familia yangu. Mahadi Kamal mwenye miaka 38, baba wa watoto watano kutoka kitongoji cha Tel Hawa, anasema akisema kwamba sote tulikuwa tumekaa sebuleni bila umeme kufuatia sasisho kwenye redio ndogo inayotumia betri. Niliposikia jeshi la Israel likitangaza kuwa wameanza mashambulizi ya ardhini, nilihisi tumbo likinidondoka. Mke wangu alikaa tu kimya huku mtoto wangu mdogo akianza kutembea kwa uoga, aliongeza. Lakini anasema zaidi kwamba hata kama wataua watu wengi katika Gaza, lakini wakumbuke bado kizazi kinachokuja kitakuja kulipa kisasi. Na hii ndio maana halisi ya kwamba vita hivi vya Palestina na Israel ni vigumu sana kumalizika. Kamal hakuwa peke yake. Huda Abu Ramadan, mama wa watoto wanne mwenye umri wa miaka 54, naye pia alizimia kutokana na habari za uvamizi huo. Anasema, nilikuwa nje ya nyumba yangu nikijaribu kuchota maji kwenye tanki lililokuwa karibu. Watu waliokuwa karibu nami walikuwa wakinong'ona kuwa uvamizi umeanza. Baadaye nilithibitisha kupitia majirani waliokuwa na seti za redio. Nilishtuka, binti yangu alibubujikwa na machozi nilipomwachia habari hiyo. Hii ndio hali ambayo inaendelea katika eneo la Gaza City. Raia katika eneo hilo wameanza kuondoka huku wakibeba mizigo yao, lakini pia baadhi wameamua kukaa katika maeneo yao, huku IDF ikirudia kuwataka wakazi hao kuondoka katika eneo hilo ambalo sasa linachukuliwa kuwa eneo hatari la mapigano. Kulingana na makadirio, zaidi ya 350,000 wamehamia maeneo yaliyotengwa ya Mawas na Khan Yunis.
Sehemu mbili ndogo za ardhi ambazo zinaunda karibu asilimia 15 ya eneo hilo, ambapo Israel inasema imekusanya maji zaidi, chakula, malazi na dawa, licha ya kwamba pia maeneo hayo yaliwahi kushambuliwa. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News. Naitwa